E bana, baada ya eka eka nyingi sana kutokea mwaka 2023, sasa Mwijaku amekuja kivingine bana. Hii ni baada ya leo kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram jengo kubwa, yani tuseme hekalu, kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe. Aliposti hiyo video akiwa kwenye mjengo mkubwa, I mean kwamba ni nyumba yake halali. Sasa aliposti na kuandika, sifanyi sifa na mke wangu hapendi, ila nawaonya wale wenye dharau kazi za watu kwenye maisha. Usimhukumu mtu anachokifanya, siri ya mapato yake anaijua yeye. Yes, yes, yes. DC Mwijaku Kasri 2024. Kama huna kingamuzi cha Azam kanunue, tutakuwa live hiyo siku. Sasa hiyo posti ambayo Mwijaku ameiposti watu wengi sana imewastua. Hii ni baada ya siku mbili nyuma kulikuwa na mzozo kati ya Mwijaku na Aristote. Aristote bwana alikuwa anasema yeye ndo mwenye mjengo mkali na kiwanja chake ni kikubwa na vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku ameamua kuja kumjibu kwa vitendo. Sasa kwenye hiyo posti bwana, watu wengi wametoa maoni. Baadhi ya wasanii pia wamempongeza. Hamisa Mobetto alicomment na kusema umeweza na imo Jacopa. Rich Mitindo aliandika DC safi. Mario TZ pia alicomment na kuandika ongera kaka. Huyu anaitwa Sudi Brown aliandika dude ya saa. Huyu anaitwa Muna Love naye alitoa maoni yake akasema ongera sana kaka, wifi apewe tuzo. Kamshange_TZ alisema happy birthday in advance kaka Mwenda. Huyu anaitwa Ruby bin Salum anasema asante. Kredio alicomment na kuweka alama ya pini. Nana Dolls alicomment na kusema ongera sana. Lakini huyu anaitwa Miss Lolo alicomment na kusema DC ongera sana. Official Rose alisema hii imeenda. Dida Shaibu alicomment akisema ongera sana. Huyu anaitwa Farhani_TZ anasema bro ongera sana. Huyu anaitwa David anasema DC ni mfano wa kuiga, umeweza I say una inspire. Huyu anaitwa Musa anasema sasa hii ndio kazi yenyewe. Huyu anaitwa Director Kilonzo anasema kaka mpambanaji. Huyu anaitwa Roger Mastoli anasema ongera sana kaka, hii ni kubwa sana. Mke wa Professor J anasema ongera sana shemu, umeweza. Huyu anasema Dis anauliza saa ngapi. Huyu anaitwa Mwatwiga anasema umejitahidi sana kuficha ujenzi huo kwa mdomo wako, hapa na kupongeza kuficha siri mpaka umemaliza. Huyu anaitwa Drix anasema kaka ongera mno, hii jambo kubwa sana. Huyu anaitwa Mkadi anasema ongera sana. Huyu anaitwa DJ Domi anasema ongera sana, hii ni hatari. Huyu anaitwa Esther anasema hii ni kiboko ya vitu vyote, Aristote mwenyewe akasome. Ila pia Aristote inasemekana sio ya kwake, bora hata wewe umejijengea ya kwako mwenyewe. Huyu anaitwa Abigail anasema hongera sana bro. Huyu anaitwa Jovin anasema nachokupendea umwekagi mkeo pembeni. Huyu anaitwa Nawal anasema hivi wale wa kusemaga Mwijaku hana akili kiko wapi? Acheni maneno ya kuwakashifu watu na heshimuni kila mtu bwana, huwezi jua benki akaunti za mtu zipoje. Huyu anaitwa Mauli anasema utuambie how much ulianza hadi nyumba ikafikia hapo. Huyu anaitwa Emmanuel anasema njoo uone huku, hii ni baraa, alimtaja Aristote. Huyu anaitwa Prince anasema Baba Levo ana type na kufuta. Huyu anaitwa Bills anasema tusisahau kuandaa na makaburi yetu jamani, huko kuna tisha. Huyu anaitwa MC Lay anasema hongera sana, umeonyesha uhalisia wa mwanaume, anasifiwa kwa kazi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wametoa maoni yao. Kuna comments nyingi sana, lakini nimesoma baadhi kwa wale ambao wametoa maoni yao na kumpongeza kwa sababu ni kitu kizuri sana, na ni mara chache watu maarufu kujenga na kuonyesha. Baadhi ya watu wana nyumba ambazo wanapanga ndo wanasema wamejenga, lakini kwa Mwijaku hizo tetesi za kujenga zilianza nyuma kabla, na mtu ambaye alikuwa anazungumzia ni Juma Lokole, alisema Mwijaku anajenga mjengo wake mkubwa sana. Sasa siku ya kesho utazinduliwa rasmi. Huu ni muonekano wa nje tu, muonekano wa ndani tutaupata kuona kesho. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.